Wassalatu wassalam ala alhadi ila alkhairati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi almajdi wal karamat. Ma ba'du, fanas'aluka Allahumma ya malikal mulk al-ilahu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an takuffana min shururi alhadithati birahmatika ya arhamar rahimin. Leo siku yetu ya Alhamis, kwenye maandishi yangu hapa tarehe 15 mwezi wa Ramadhani, ndivyo sawa? Naam, tarehe 15 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku zimekwenda mbio ajabu. Tumeanza juzi tu, leo ni darasa yetu ya pili hii, ingawaje kuna darasa nyingine hapa, lakini yangu mimi ni ya pili, lakini leo ni tarehe 15 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi ndani yake. Kulingana na maneno yaliyopita Alhamis iliyopita, ni kirudi nyuma na anza na aya ya pili ya surati al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Anasema Allah jalla jalalu, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Wewe ukitaka kuitafsiri Kiswahili chako wewe cha kawaida ni dhalika, yani kile, lakini sivyo inavyotafsiriwa kulingana na vile tulivyosema wiki iliyopita. Imetafsiriwa hapa dhalika kwa maana ya hadha, hadha alkitab, kitabu hiki Quran, la raiba, hamna shaka ndani yake, fihi hudan lilmuttaqin, ndani yake kuna uongofu kwa wacha Mungu. Wacha Mungu. Tuna mambo mawili ambayo nataka kuyagusia kabla hatujakwenda mbele. Jambo la kwanza, wanavyuoni wanasema inna mawdhu' al-Quran kullahu, maudhu ya Qur'ani yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maudhu ya Qur'ani yote tangu mwanzo mpaka mwisho, annahu kitabu hidayah, ni kitabu cha uongofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Qur'ani, ndani yake mna uongofu mtupu. Yule ambaye hajaupata uongofu huo, basi afanye bidii, akiona nafsi yake kwamba hajaongoka. Lakini Qur'ani kitabu hidayah, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ndani yake kuna uongofu kwa wacha Mungu. Kama hujaongoka bado hujakuwa mcha Mungu. Fanya bidii kabisa ili upate kuwa mcha Mungu. Ukiona bado hujaongoka, sababu kuna watu wengine tunawaona majirani zetu na wengine wanasema ni Waislamu, lakini mchana huu wa Ramadhani wanakula. Huyo bado hajakuwa muongofu huyo ambaye yuwala mchana wa Ramadhani bila ya kuogopa. Atasema nimejifita, aingie pahali yale, akitoka futa mdomo, alafu ashhadu an la ilaha illa Allah, anasema maneno ya urongo, anasema maneno ya urongo, anjifita akala. Sasa huyo toka nje awaonyesha wale watu kwamba yeye amfunga, yakdhibu, anasema maneno ya urongo. Hivyo Qur'ani ni kitabu hidaya, ni kitabu cha uongofu linnasi waljinni, Kuwaongoza binadamu na majini wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea Qur'ani ili waongoke. Ama tukifuata uongofu wa wanadamu, basi maneno yamejaa kabisa katika kitabu chetu kitukufu Qur'an ya kumfanya Muislamu awe ameongoka. Pili, Qur'an imekuja kuongoza na majini. Majini. Rafiki yangu nikuulize swali ili upate kuchangamka na mimi. Unawajua majini? Unawajua? Hebu nielezee.
Kivipi?
Nielezee tumpate kujua jini kama wamjua au humjui. Nielezee.
Kumjua kumuona sijamjua, lakini kumsikia
Sikusema kuona mimi, nimesema kumjua. Sikusema kumuona. Jini ni kiumbe asiyeonekana ni binadamu.
mimi si upande wa binadamu hayupo.
Na?
Hiyo umbile lake siwezi kukufahamisha wala siwezi kukutajia kama uko kivipi.
Kwa hivyo humjui.
Simjui.
Basi ungesema simjui. Maana nakuona umeshughulika na hiyo nini hiyo?
Simu
Sitaki kushughulika na hiyo. Ukiwa hapa hapa utanitia uvivu. Maana uko karibu na mimi.
sawa.
Hamjui na yeye ashughulika na mambo mengine. Sisemi maneno mabaya kwako. Nataka usikize maneno ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta amemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akaleta na kitabu Qur'an, maneno kutoka kwake ili watu wapate kuongoka kwa maneno hayo, ili watu wapate kuongoka kwa maneno hayo. Walhamdulillah, maneno mengi tumeyasema kumuhusu mwanadamu. Ama majini, kama alivyosema Imamu, ni kiumbe asiyeonekana ni wanadamu. Ukimuona jini basi ankutishia, manake haonekani ni binadamu. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, Sheitani anakuoneni nyinyi, yeye na watu wake, majamaa zake, lakini min haythu la tarawnahum, nyinyi hamuwaone. Ukimuona basi lo, fanya bidii sana urudi kwa Mola wako. Wale watu wa kwetu husema amekuangira, eh? Amekuangira, amekutishia. Manake jini haonekani ni mwanadamu kulingana na Qur'an, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Shetani au jini anakuoneni nyinyi na wafuasi wake, lakini nyinyi hamu. Qur'an. Katika Qur'ani tukufu tunasoma aya zifuatazo kuwahusu hawa majini kabla hatujakwenda mbele. Aya za kwanza ni aya za 29 mpaka 32 za surati Al-Ahqaf, za surati Al-Ahqaf, aya za 29 mpaka 32 surati Al-Ahqaf. Allahu jalla jalalu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bih yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Wa man la yujib da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Maneno makubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwahusu hawa majini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa iz sarafna ilayka nafaran minal jinn, kumbuka wakati tulipokuletea kikundi cha majini, yastami'una alqur'ana, wakawa wamekuja kuisikiza Qur'an. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu akawatuma majini waende wakamsikize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yastami'una alqur'ana, wanaisikiliza Qur'an. Walipo falamma hadaruhu, walipohudhuria pale panaposoma Qur'ani, qalu, wakasema kuambiana wenyewe kwa wenyewe majini, ansitu, pulikizeni, sikizeni maneno hayo yanayosomwa. Ansitu, sikilizeni. Wakasikiliza majini yale maneno anayoyasoma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Falamma qudiya, yalipo malizwa maneno hayo kusomwa, wallau ila qaumihim munzirin, waliondoka wakwenda kwa jamaa zao kwenda kuwaonya wale majini. Wakaondoka kurudi kwa jamaa zao majini wenzi wao, kwenda kuwaona, kuwaonya, kuwaambia jamani, sisi tunsikia kitabu kililetwa baada ya Musa, maneno kadhaa kadhaa kadhaa. Yale majini maana waliyahifadhi yale maneno. Tumesikia maneno yasemwa kadhaa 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 kadhaa. Wallau ila qaumihim mundhirin. Qalu, wakasema hao majini kuwaambia jamaa zao, ya qaumana, enyi jamaa zetu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, sisi tumekisikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Mtume Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, kuja kuyasadikisha na kuyakubali yale yaliyoteremshwa baada ya Mtume Musa alayhi salam. Maneno hayo yaliyokuja katika kitabu hicho, yahdi ila alhaq, yanawaongoza watu kuwapeleka katika haki, wa ila tariqin mustaqim, na kuwapeleka katika njia iliyonyooka ya sawa kabisa. Ya qaumana, enyi jamaa zetu, ajibu da'i Allah, muitikieni mlinganizi wa Mwenyezi Mungu. Wa aminu bihi, na mumwamini, yaghfir lakum min dhunubikum, naye Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu mlioyafanya. Wa yujirkum min adhabin alim, na atawaokoa na adhabu kali ambayo itawapata waja wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sikilizeni maneno hayo ambayo yameletwa kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mawaidha ya majini kuwaambia majini wenzi wao.
Ya qaumana ajibu da'i Allah, muitikieni mlinganizi wa Mwenyezi Mungu, ili mupate kuyasikia maneno hayo, ili mkapate kuamini na kuiangalia. Mkifanya hivyo, yaghfir lakum min dhunubikum, Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu, wa yujirukum min adhabin alim, na atawaokoa na adhabu kali. Waman, na yoyote yule ambaye la yujib da'i Allah, hatomuitikia mlinganizi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falaysa bimu'jizin fil ardh, yeye hatomuemea Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Walaysa lahu min dunihi awliya, wala hatakuwa wenye kumsaidia kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika, hao wote ambao wanashindwa ni kuyaitikia maneno ya Mwenyezi Mungu, fi dhalalin mubin, watakuwa katika upotofu wa wazi wazi. Maneno ya majini wawaambia majini wenzi wao. Kwa hivyo tuna majini ambao Waislamu ni Waislamu, tunao waliolinganiwa ni majini wenzi wao, baada ya kuyasikia maneno ya Allah jalla jalalu aloletewa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume alayhi salatu wasallam akawa anayasoma maneno hayo, majini wakenda kuyasikiliza maneno hayo. Nipo nafikiria mupo. Sehemu ya pili ambayo kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kuwahusu majini ni kwenye aya za kwanza mpaka aya ya tatu katika surati al-Jinn. Kuna sura iliitwa surati al-Jinn, hiyo yenyewe nafikiri nyote mwaijua surati al-Jinn. Mkiisoma mtawasikia majini waliambiwa nini na wao walisema nini. Tusome katika aya hizo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomletea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwahusu majini. Akaambiwa mtume alayhi salatu wasalam, qul, sema uwaambie watu wako ambao ni sisi waja wa Mwenyezi Mungu. Qul, sema uwaambie watu wako, uhiya ilayya, mimi nimeletewa wahi. Nani alioletewa wahi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeletewa wahi annahu, ya kwamba istamaa nafarun min aljinn, kikundi cha majini kilisikiliza Qur'ani. Faqalu, wakasema baada ya kuisikiliza Qur'ani, inna sami'na Qur'anan ajaba, sisi tumeisikiliza Qur'ani ya ajabu kabisa. Qur'ani ni kitabu kizuri cha ajabu kabisa. Sisi mara nyingi sana hatujaisoma Qur'ani tukaziona ajabu zake. Qur'ani ni kitabu cha ajabu kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokipata kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia inna sami'na Qur'anan ajaba, tumeisikia Qur'ani ya ajabu kabisa. Qur'ani hiyo yahdi ila rushdi, inawaongoza watu kuwapeleka katika uongofu. Waliposikia wanasema faamanna bihi, na sisi tukaiamini Qur'ani hiyo. Kina nani walioamini hiyo Qur'ani? Majini. Faamanna bihi, tukaiamini Qur'ani hiyo. Walan nushrika birabbina ahadan, na wala qattu hatutomshirikisha mwenye Mola wetu na chochote baada ya kuiamini Qur'ani hiyo. Tunao majini ambao waliamini Qur'ani, ambao kabisa wameapa kumwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hawatokwenda katika shirki, hawatokwenda katika shirki. Wako majini wengine mushrikuna, na wako ambao waliapa kwamba hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo wako binadamu wengine mushrikuna Na wengine si mushrikun. Binadamu wengi wako nao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masomo nini Qur'ani wasomewa, lakini ikiisha Qur'ani yeye yuko pale pale, hajaamua kuata nini, kuata shirki yake, yuko pale pale. Vile vile katika majini wako mushrikuna na walio amini, vile vile wako majini mushrikuna na wale walioamini. Wa annahu, majini hao wakasema kuwaambia wenzi wao, wa annahu ta'ala jaddu rabbina, umetukuka utukufu wa Mola wetu, mattakhadha sahibatan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mshirika wala walada wala hana mwana. Allah yuko yeye peke yake huko aliko. Nikuulize swali jingine rafiki yangu, nakuona usinzia maana kidogo, nataka uchangamke usikize maneno. Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mwenyezi Mungu kwenye katika arshi yake, arshi yake juu mbinguni.
Wapi? Ndio wapi basi? Juu mbinguni. Sitaki ulale, nataka usikize maneno mazuri, manake nakuona uko karibu yangu na wewe wasinzia sinzia, usije ukasema shekha hanipendi nini. La, nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda sana kabisa wewe na mwenzio, lakini nataka mbele yangu usisinzie.
Hakuna wasiwasi.
Nikiangalia huku nione watu wachangamfu, nikikuangalia na wewe nione uko mchangamfu, Inshallah taala.
Inshallah.
Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilikuwa nataka kuwazundusha nalo. Jambo la pili, nisikiliza ndugu yangu kwa makini kabisa. Jambo la pili, aya ya pili hii ambayo nimesoma, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hii aya ya pili, chambilesho wanavyuoni wetu wanavyosema, tanquluna, inatugurisha aya hii ila alaya athalitha, kutupeleka katika aya ya tatu mubasharatan, moja kwa moja. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hii aya inatugurisha moja kwa moja kwenye aya ya tatu ambayo ni ipi? Tuisikilize kwa makini kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hiyo ndio aya tatu hiyo. Nasema tena, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kitabu hakina shaka ndani yake, uongofu uko ndani yake. Ni uongofu kwa kina nani? Kwanza, alladhina yu'minuna bilghaib, kina uongofu kwa wale wanaojua amini mambo ya ghaib. Mambo ya ghaib ni mambo yanamuhusu Allah jalla jalal. Ghaib ukiliona uliamini, na kama hukuliona vile vile uliamini. Pili ni uongofu wa alladhina yuqimuna as-salata, kwa wale wenye kusimamisha sala. Kuna watu wengine wasali, wengine wanasimamisha sala. Je, wewe ndugu yangu unanisikiliza, ushaanza kusimamisha sala au bado wasali tu?
Kusimamisha swala ni kitu mbali na kuswali ni kitu mbali. Kuna wengine Ramadhan kama hii hujaa misikitini, ikianza kupungua Ramadhani kama hivi wanaanza kupungua nao misikitini. Hawa si wenye kusimamisha swala, si wenye kusimamisha swala, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja nao kabisa. Ana haja na wale alladhina yuqimuna as-salata, wale ambao wanasimamisha swala. Akikosa hapati usingizi. Moja katika alama za kwamba huyu ni msimamishaji swala, akikosa tu hapati usingizi mpaka aswali, alete toba, ndipo aone kwamba sina neno. Lakini kwa watu wengine ni usalihina tu, akiswali sawa, hakuswali sawa. Kwa hivyo wacha Mungu, alladhina yu'minuna bilghaibi, kwanza ni wale wanaoamini mambo ya ghaib. Pili, yuqimuna as-salata, na wale wenye kusimamisha sala. Wa mimma razaqnahum, na vile tulivyowaruzuku, yunfikuna, na wao hutoa kuwapa watu wengine. Kuna watu wengine walhamdulillah Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Wengine wana kingi, wengine hawana kingi, lakini wamepata riziki. Kuna wengine hawana kabisa. Wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku ili waonekane kwamba ni mu'minun, na wao kile walichoruzukiwa ni Mwenyezi Mungu wanatoa kuwapa watu wengine, wanatoa kuwapa watu wengine, anawasaidia watu wasiojiweza. Ndugu zangu, kusimamisha swala na kutoa kile ulichoruzukiwa ni Mwenyezi Mungu, wanavyuoni wengi kabisa, wanavyuoni wetu wameyazungumzia maneno hayo kwa wingi, alulama. Kila ukiangalia sehemu nyingi katika ulimwengu huu watu wamezungumzia maneno ya kusimamisha swala na kutoa zaka, wanavyuoni. Na mpaka sasa bado wanaendelea kuzungumzia masala ya kusimamisha swala na kutoa zaka. Ukienda katika misikiti saa zote watu wanazungumza kuhusu swala na kuhusu zaka na kutoa kile ambacho ameruzuku Mwenyezi Mungu kuwaruzuku watu wake. Mimi sitogusia katika darasa zangu hizi masala ya kusimamisha swala na kutoa zaka, na waatia wale ambao wanaendelea na masala hayo waendelee. Mimi nitaanza na lile swali la kwanza kabisa ambalo ni al-imanu bil ghaib, kuamini mambo ya ghaib. Ghaibu ni lugha ya Kiarabu, Kiswahili ni kila jambo ambalo halionekani kwa macho inaitwa ghaib, halionekani kwa macho. Sisi katika darasa yetu hii tunasema amma al-ghaibu al-awwal, ghaib number 1. Ukitaka kuzihesabu zile zinazoitwa ghaib, hii ni ghaib, hii ni ghaib, hii ni ghaib. Ghaibu number 1 kabisa ni nani? Allahu jalla jalaluhu, ndiye ghaibu number 1. Haonekani kwa macho ya binadamu, wala usijisumbue hivi sasa una lazima kutaka kumuona, utapoteza wakati wako bure, utapoteza wakati wako bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonekani hivi sasa kwa ghaibu, kwa macho yake. Yuko wapi yeye? Sikiza wewe ndugu yangu, yuko wapi yeye?
Huyu ananiambia, huyu niambia yuko wapi vile?
Katika ardhi juu ya mbingu,
Arshi nini?
ufalme wake, yani kiti chake cha enzi
Je, kursi
ndio hicho kiti arshi iko katika
ndicho hicho kimoja? Arshi na kursi kitu kimoja hicho.
tofauti tofauti, kursi
Amka, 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 usilale.
na.
Yuko wapi Allah jalla jalalu? Jawabu ya hak chambilisho wanavyuoni, Allahu jalla jalalu kama alivyosema ndugu yangu huyu, fi samaa, yuko wapi? Mbinguni. Na samaa hapa si maana ya kule aliko, samaa ni kwa maana ya juu. Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yuko juu, yuko juu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, afalam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Hawa binadamu hawaangalii mbinguni vipi tumezijenga hizo mbingu. Nani huyu ambaye ameangalia mbingu akaziona zilivyojengwa? Qur'an inasema afalam yanzuru ila samai fawqahum, kwani hawaangalii mbinguni juu yao? Kaifa banainaha, tumezijenga vipi? Wazayyannaha, na tukazipamba. Wama laha min furuj, wala hazina mipasuko, ziko huko juu. Kwa hivyo si lazima samaa hapa iwe ni katika arsh. Samaa ni lugha ya kitu chochote kilichoko juu. Kama hizo mbingu ziko juu, Allahu Akbar. Kuna mbingu ngapi juu? Saba, moja juu ya moja. Ukitoka mbingu ya kwanza ili ufike mbingu ya pili unahitajia chambilecho wanavyuoni miaka 500 ndipo ufike. Waionaje hiyo? Ni hapa jicho la nani litafika kule? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko juu. Wa fi samai, wanasema wanavyuoni, na huko juu mbinguni al-arshu, ndiko kuliko na arsh. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fauka al-arshi, yuko juu ya arshi. Kwa hivyo juu kuna mbingu, na juu ya mbingu kuna arsh, na juu ya arshi kuna nani? Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo ilivyo. Zundukana kabisa ndugu yangu unaposikia maneno mazito kama haya. Na sisi tusome aya zifuatazo za surati Taha kuanzia aya 5 mpaka aya 8. Surati Taha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sitaki kuanza mwanzo. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu as-sirra wa akhfa Allahu la ilaha illa hu lahul asmaul husna. Allahu akbar. Maneno makubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahmanu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ala al-arshi istawa, ametawala juu ya arsh. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh, ni vyake yeye vyote vilivyoko mbinguni na vilivyoko katika ardhi hii. Wa ma bainahuma, na vyote vilivyoko katikati baina ya mbingu na ardhi. Wa ma tahta thara, na vilivyoko juu ya mchanga.
Hivi sasa tutafukua sana wakati tunapotaka kuwazika watu, lakini huko chini ya huo mchanga kuna vitu vingi kabisa, vingine twaviona, vingine hatuviona. Tahta thara, vyote ni vyake Mola Subhanahu wa Ta'ala, vilivyoko mbinguni, vilivyoko katika ardhi hii na vilivyoko chini ya udongo huu wa ardhi ni vyake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa in tajhar bil qawl, na iwapo utayadhihirisha maneno yako uyaseme waziwazi, fa innahu, kwa hakika yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya'lamu sirra, yayajua yale ya siri, wa akhfa, na yaliyofitamana zaidi ya siri. Kuna mambo mengine ni ya siri na kuna mengine yamfitamana zaidi ya siri kabisa, ya ajabu kabisa. Haya yote ni yake yeye, au vyote ni vyake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, la ilaha illa huwa, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Lahul asmaul husna, ana majina mazuri Allah Subhanahu wa Ta'ala, majina yake mazuri kabisa. Nikikuuliza swali jingine nitakuumiza rafiki yangu, maana naona umerudi kusinzia. Nataka achangamke lakini bado hajachangamka. Kila nikizunguka hivi namuona sinzia. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri kabisa. Ni kutajie baadhi ya majina mazuri. Hebu leta ile msahafu. Baadhi ya majina mazuri yasikize ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasikilize vizuri kabisa. Nani asemaye? Nisikilize maneno mazuri kabisa ya Allah Jalla Jalalu. Ajabu ni kwamba wengine wameyahifadhi ajabu yote, kuna wengine hata mawili hajayahifadhi, lakini kuna wengine Subhanahu wa Ta'ala ameyahifadhi yote majina ya Allah Jalla Jalalu. Naam, hiyo katika surati al-Hashr Imam ananiambia, namwambia nishaiona katika surati al-Hashr mwisho. Sikiliza hayo majina ya Allah Jalla Jalalu yaliyo mazuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada ar-rahmanur rahim. Huwa ar-rahmanur rahim. Asante. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Majina ya Mwenyezi Mungu makubwa kabisa haya. Sitaki kuyatafsiri hivi sasa, tutakwenda mbali kabisa. Kwa siku nyingine inshallah nikija nikumbusheni. Lakini Surat al-Hashr mwisho kuna majina hayo ambayo kwa ujumla majina 99. Majina 99 ya Allah Jalla Jalalu. Wengine miongoni mwetu wameyahifadhi, wengine hajui hata mawili. Kuna wengine labda wayasikia hapa hapa darasani tu leo. Lakini Allah Jalla Jalalu ana majina mazuri 99. Miongoni mwao ni haya Yaliyoko katika surati Al-Hashr mwisho mwisho. Nasema tena, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Majina yake Allah Jalla Jalalu, ukiyahifadhi haya na ukahifadhi na hayo mengine yaliyosalia, nafikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi ya kwamba wewe ni mtu wa peponi. Ndiyo imamu. Naam. Ukiyahifadhi haya majina, tusifanye kazi nyingine. Wewe fanya bidii, kama hujahifadhi kuanzia leo anza uhifadhi majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Kuna hadithi zimeandika majina yote haya. Uyahifadhi tangu mwanzo mpaka mwisho. Lengo la kuyahifadhi majina hayo natarajia nini? Pepo ya Allah Jalla Jalalu. Si kazi rahisi, lakini kuyahifadhi. Manake kuna wengine huhifadhi akifika huko ashasahau, hifadhi akifika huko ashasahau. Kuna wengine akili zao si kali hivyo, lakini kuna wengine mashallah akitaka kuhifadhi atahifadhi bila ya matatizo yake. Hizi aya ndizozisoma kuanzia aya ya 5 mpaka aya ya mwisho, hizi lahul asmaul husna. Tunapopatakia ushahidi ni hiyo aya ya 5 ya mwanzo ndio tunaitaka kwa ajili ya ushahidi. Arrahmanu ala al-arsh istawa, Mwenyezi Mungu Mola mrehemu wa viumbe wote katawala juu ya arsh. Usijipe tabu ya kutafuta ati Mungu yuko wapi, yuko juu ya arsh. Lakini kule juu ya arsh aliko kila kitu katika ulimwengu huu wakiona, mbali na malaika wake ambao wamewaweka kumfanyia kazi, lakini yeye mwenyewe kule aliko kila kitu yakiona yeye mwenyewe huko aliko kila kitu yakiona. Upo rafiki yangu, kila kitu yafanya nini? Yakiona kule aliko. Maneno makubwa yake Allah Jalla Jalalu, mengine akayasema kwenye sura fupi kabisa, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie wafuasi wake, qul huwa Allahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kila siku tuisoma hiyo sura kwenye swala, kwenye nini, tumwambie Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye sasa hayuko, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake awaambie wafuasi wake, a'udhu billahi minash shaitani rajim qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul, sema ewe Muhammad Huwa yeye Allah ahadun, yuko pekee, moja wa pekee yake kabisa, isije watu wakajiingiza katika shirki. Allahu Mola jalla jalalu, Mwenyezi Mungu as-Samadu, ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Haja zote zako zote ulizonazo zipeleke kwa nani? Kwa Allah. Usije ukapotea ukaenda pahali pengine, na watu wengi wamepotea, ndio maana kuna shirki katika dunia. Lakini yeye Allah jalla jalalu ahadu, ni yeye pekee. Allahu, yeye Allah jalla jalalu as-Samadu, ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna yoyote ambaye ni kifani chake. Mnaonaje hayo maneno makubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Usije ukapotea ukenda pahali ambapo sipo. Kila siku tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kama ni imama na rukuu, Allahu akbar, lakini ashamsifu Mola wake. Alafu samia Allahu liman hamida, tayari ashamsifu Mola wake. Hakuzaa, hakuzaliwa, hakuna yoyote ambaye anafanana na yeye. Usije ukapotea, usije ukapotea. Na ukimwona mwenzio amepotea, jaribu kumnasihi arudi kwa Allah jalla jalalu, asije akapotea akaenda pahali pabaya ambapo watampeleka katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah, ambapo patampeleka katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Aya nyingine, naona time yangu ina mbio sana, ambapo pia pale ninapokusudia sijafika, lakini time yangu inakwenda mbio sana, maalish. Aya za 29 na 30 za surati Al-Qasas, Allahu jalla jalaluhu anasema maneno haya: a'udhu billahi minash shaitani rajim, falamma qada Musa al-ajala wasara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara qala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bikhabar aw jadwatin minan nari la'allakum tastalun. Falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-ayman fil buq'ati al-mubarakati minash shajara ay ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Maneno makubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema tena, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara qala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bikhabar aw jadwatin minan nari la'allakum tastalun. Falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-ayman fil buq'ati al-mubarakati minash shajara ay ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema maneno yafuatayo: falamma qada Musa al-ajala, Mtume Musa alayhi salam alipomaliza muda wake Muda wake ni muda gani aliyomaliza? Alipooa akawa ema akae miaka 9 au 10. Alipomaliza muda pale kwa mkwewe, sitaki kuisoma hiyo tangu mwanzo huko. Alipomaliza muda wake pale kwa mkwewe, akamwambia mkewe, twende zetu, washamaliza muda ule ambao walikuwa wameahidiana yeye na mkwewe. Ukisoma katika Surat Al-Qasas utaiona insha Allah. Alipomaliza muda wake na mkwewe, wasara bi ahlihi, na akaondoka yeye na mke wake. Anasa min janibi turi nara, aliona kando kando ya mlima Tur kuuona moto wawaka. Alipoona ule moto, qala li ahlihi, akasema kumwambia mkewe, umkuthu. Imekuja ya jamaa hapa pamoja, alikuwa na watu ni ashapata wanyama pia na nini, kwa hivyo hakuwa yeye peke yake Musa na mkewe na wanyama wao. Qala li ahlihi, alimwambia mkewe, umkuthu, ningojeeni hapo, inni anastu nara, mimi nimeuona moto, la'alli atikum minha bikhabar, huenda kule kuliko na moto nkawaletea habari zozote nzuri, au jazwatin minan nari, au kinga cha moto, la'allakum tastaluna, ili mupate kukinga moto, kuota moto huo. Falamma ataha, Mtume Musa alayhi salam alipoujilia moto ule aliouona, nudia, aliitwa min shati alwadi alayman, kutoka upande wa kulia wa bonde la huo mlima, fil buq'ati almubarakati min ash-shajara, katika sehemu iliyobarikiwa ni Mwenyezi Mungu ya mti. Alipofika hapo aliitwa, akaitwa, akaambiwa ya Musa, na sauti ya aliyemwita hakumuona hapo kwenye mlima wa Tur. Akaitwa ya Musa kwa mara ya kwanza kuisikia sauti ambayo hajaisikia katika maisha yake. Akiangalia huko haoni mtu, akiangalia huko haoni mtu. Alomwita amwambia nini? Amwambia inni ana Allah, mimi nayekuita ni Mwenyezi Mungu. Do, unaonaje maneno hayo? Kwenye mlima wa Tur, kando kando bonde lililobarikiwa na Mwenyezi Mungu, aitwa ambiwa inni ana Allah, kwa hakika mimi ni Mwenyezi Mungu Mola wako. Pesa huku akapesa huku, hakupesa huku akapesa huku, hakuna alichokiona, lakini ameambiwa inni ana Allahu rabbul alamin, mimi ndiye Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu. Maneno haya yakamilishwa ni maneno yajayo, yasikilize vizuri. Tukisoma kwenye aya za 143, aya za 144 za Surat Al-A'raf, maneno yametoka kule tunayapata katika Surat Al-A'raf. Allah Jalla Jalalu akamwambia, akasema maneno haya yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi inni arini anzur ilayk qala lan tarani ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك wa kun minash shakirin. Maneno mazuri ya Allah jalla jalaluhu katika surati Al-A'raf aya za 140 na ngapi na tatu, naam, aya 143 na 44 katika surati Al-A'raf. Allah jalla jalalu anasema maneno yafuatayo: walamma jaa Musa limiqatina, alipokuja Mtume Musa pale pahali tulipoahidiana naye kwamba ende, wakallamahu rabbuhu, na alipofika huko akasemeshwa ni Mola wake. Qala Musa alayhi salam akasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, ewe Mola wangu, arini anzur ilaika, nionyeshe nikikuangalie, nataka nikuangalie nikuone. Ndio maana yake haya, arini, nionyeshe mimi, anzur ilaika, niwe nakuangalia. Musa amwambia Mwenyezi Mungu ataka kumuona. Mola Subhanahu wa Ta'ala qala, akasema lan tarani, lan harfu nafyin wa jazmin, harfu nafyin wa nasbin wa qalb. Lan harfu nafyin wa nasbin wa qalb. Lan ni harufu ya jina fi sura itakayokuja mbele aya lazima kutiwe fataha, ndio maana ya nasb. Halafu pili harfu nafyin wa nasbin, na kuna nani ni harufu ya kukanusha kwamba Mungu hawezi kuonekana, ndio maana ametumia lan, ndio maana ametumia lan. Kuna tofauti ya kutumia lan na lam. Akamwambia lan tarani, huwezi kuniona leo wala hizo siku nyingine ambazo mimi nitakuwa nikisema na wewe, huwezi kuniona. Walakin, lakini unzur ila aljabali, uangalie huo mlima ulioko karibu yako. Fa in istaqarra makanahu, iwapo huo mlima utatulia hapo ulipo, fasaufa tarani, basi utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, Mola wa Musa alipojidhihirisha kidogo hivi kwa ule mlima, ja'alahu dakka, mlima ulipasuka pasuka vipande vipande. Mwenyezi Mungu akaonyesha nini sehemu ya utukufu wake katika ule mlima. Mlima pa mlima ukapasuka. Ulipopasuka mlima, kharra Musa saika, Musa akaanguka kwa kuzimia. Mlima umepasuka, Musa akaanguka akazimia. Sijui alikaa madakika mangapi hapo kwenye kuzimia. Falamma afaqa, alipopata fahamu baada ya kuanguka na kuzimia, alipopata fahamu, qala, akasema subhanak, kutakasika Mola wangu ni kwako wewe, tubtu ilaika, nishatubia kwako, wa ana awwalul mu'minin, mimi ni wa mwanzo katika waumini. Kuanzia leo basi sitosema maneno hayo. Akalalamika kwa Mola wake kwa maneno kumbe ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Akalalamika baada ya kukosa fahamu, baada ya Mwenyezi Mungu kuonyesha utukufu wake kidogo tu kwenye mlima, na mlima ukapiga dynamic, ukapasuka, Musa mpaka alipopata fahamu akamwambia Mwenyezi Mungu, nimetubia, kuanzia leo basi sitoyasema maneno haya. Ndio maana ya toba hiyo, sitoyasema maneno haya. Inni tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake, qala ya Musa, akamwambia ewe Musa, inni, hakika yangu mimi nani? Allahu jalla jalalu, istafaituka ala nnasi, nimekuchagua kuwa kiongozi kwa watu, birisalati, nimekupa utume wangu, wa bikalami, na maneno yangu. Maneno mawili yote nimekupa, maneno na utume nimekupa. Fakhudh ma ataituka, Chukua niliyokupa, wa kun minashakirina, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Usilete maneno mengine ambayo hayako katika shukrani ya Mwenyezi Mungu. Musa akaanza kutubia na akarudi kwa Mola wake. Kuanzia hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala akamchagua Mtume Musa miongoni mwa mitume wake, akawa husema naye huku hamuoni, lakini ayatambia ya Musa, ajua hiyo ni sauti ya nani? Ya Allah Jalla Jalal. Anashtuka, anaambiwa maneno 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 maneno, kimalizika ala ras wal ain, anayatekeleza bila ya kuwa na chochote chingine ambacho anakihitajia akijue kutoka kwa Mola wake. Lile analoambiwa akawa ndilo analolifanya. Baada ya maneno kama hayo makubwa ambayo Musa Subhanahu wa Ta'ala aliyapata kutoka kwa Mola wake. Imebakia dakika ngapi ndugu yangu? Shakwisha. Pale nilipokuwa napataka sikufika kusema kweli, lakini nilidhani nilipokuwa kwa nyumbani nikifanya mtala, haya mengine yote nitayaruka ruka. Kila nikifungua naona haya ya kurukwa tu, haya ya kurukwa. Nilipokuja hapa nakaa juu ya kiti hapa, nikaona nikiaruka, kisha Mwenyezi Mungu labda aweza kunilaumu, kwa nini niaruke bila kuwaambia watu? Ndio ukaona alhamdulillah, kidogo kidogo, sio yote niliyoyasema, lakini kidogo kidogo mpaka wakati wetu mkwisha. Imamu ananiambia wakati ushamalizika, watu wamemalizika. Tuna mengi ambayo tunahitajia inshallah kuhusu utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utume wa Mtume Musa. Tuna mengi tunayahitajia kwa sababu Mtume Musa na Mtume Muhammad wamepewa mambo mengine ya kukaribiana, wamepewa mambo mengine ya kufanya nini? Ya kukaribiana katika vitabu vyao, katika vitabu vyao. Huyo akapewa Quran na huyo akapewa Taurat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Sabbihisma Rabbikal A'la, ngoja wasomee nimalize maneno yangu nipate kufunga. Katika surati Sabbihisma Rabbikal A'la, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Maneno aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika fi suhufi al-ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema inshallah. Kama nilikuwa na siku nyingine ningeiongoza nikarudi tena hapa mapema kabisa, lakini sijaiona kusema kweli. Nani mwenye maneno? Sijaiona, ningerudi mapema kabisa, lakini katika mambo yangu natafuta siku gani ile, bado sijaiona, sijaiona. Wala asije mtu akasema shekhe, tutafutie siku nyingine. Msije, nikitaka kuamua nitaamua mimi mwenyewe tu. Nani mwenye maneno? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbik rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.